Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: nchi za Africa zimeridhia azimio la Kigali kuhusu eneo huru la biashara barani humo. Kama umaskini ungelikuwa na sura, basi ingelikuwa ya mwanamke wa kijijini. Malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, yatamalaki siku ya ushairi duniani. Karibu na tuwe sote. Mimi ni Patrick Newman. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Naitwa Patrick Newman. Tuanze habari zetu. Nchi za Africa zimeridhia azimio la Kigali kuhusu eneo la biashara huru barani humo na hivyo kuhitimisha harakati za zaidi ya miaka 40 tangu tamko la utekelezaji wa Lagos la kutaka kuwa na eneo kama hilo. Taifa zaidi na John Kibego.
Zaidi ya marais na naibu marais 19 wa Africa wameshiriki kwenye utiaji saini wa azimio hilo mjini Kigali, Rwanda, baada ya kikao kisicho cha kawaida cha viongozi wa Muungano wa Africa AU. Akizungumza na Priscilla Lecomte wa Tume ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa barani Africa ECA mjini humo, Ali Mufuruki ambaye ni mwenyekiti na afisa mtendaji mkuu wa kundi la kampuni za Infotech nchini Tanzania amezungumzia mambo muhimu ya kufanikisha makubaliano hayo.
Tunataka kwa mfano katika Africa ya miaka inayokuja tuwe tunazalisha, tuna viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa hapa kwetu Africa. Nilitoa mfano wa India kwamba India bahati nzuri wao wameweza kujenga viwanda ambazo zinazalisha bidhaa ambazo kwa kiasi kikubwa zinatumika ndani ya India lakini pia nje ya India. Na India ni soko kubwa sana na ni nchi moja. Lakini wameweza kufanya hivyo kwa sababu wamewekeza katika elimu ya watu wao, wamewekeza katika miundo mbinu katika nchi yao, na wamefanya juhudi kubwa sana kulinda soko lao.
Akaenda mbali zaidi kuzungumzia umuhimu wa nishati katika kufanikisha makubaliano hayo.
Nchi nyingi za Africa Mashariki kwa mfano hazina umeme ya kutosha ambao viwanda vinahitaji. Nchi zetu sisi hazijawekeza katika kutoa wataalamu wa kufanya kazi kwenye viwanda. Inahitaji pesa, lakini mimi nafikiria kwamba tunatumia pesa katika vitu vingine ambavyo sio vya maana zaidi, ambavyo hizo pesa zingeweza kutumika katika kutengeneza hawa watu. Na sasa hivi mataifa kama ya kwetu yana nafasi kubwa. Kuna sekta binafsi ambayo ina pesa nyingi sana ambayo inatafuta mahali pa kuwekeza.
Baadhi ya viongozi wa Africa wametia saini itifaki ya watu kutembea huru barani humo, itifaki ambayo itawezesha Waafrika kupata hati ya kusafiria ya Africa.
Watu bilioni 1.7 wanaishi vijijini kote duniani, huku zaidi ya asilimia 40 ya nguvu kazi yao katika kilimo ni wanawake ambao wakiliisha na kuendeleza jamii, lakini wanasalia kuwa masikini wakubwa. Flora Nducha na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na makamu wa rais wa mfuko wa kimataifa kwa ajili ya maendeleo ya kilimo IFAD, Bi Cornelia Richter akizungumza na UNNews kandoni mwa mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 62 unaoendelea makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.
If poverty had a face, it would be the face of a rural woman.
Endapo umaskini ungekuwa na sura, basi ingekuwa ya mwanamke wa kijijini.
We in IFAD, if poverty had a face, it would be the face of a rural woman.
Sisi hapa IFAD tunajaribu kuwekeza katika uwezo wa wanawake na sio kuwadhalilisha wanawake.
We in IFAD are trying to invest in the potential of women and not victimizing women.
Amesisitiza kuwa kuboresha maisha yao ni muhimu ili kutokomeza umasikini, jambo ambalo litahitaji mtazamo tofauti na hatua mbalimbali kulifanikisha, ikiwemo
First, it's making sure that legal barriers are taken away from certain areas.
Mosi ni kuhakikisha kwamba vikwazo vya kisheria vinaondolewa katika baadhi ya masuala, pia kuhakikisha kwamba mtazamo wa jinsia unajumuishwa katika sera za kilimo, pia kuhakikisha kwamba tunaimarisha taasisi za vijijini na kuwekeza katika uwezeshaji wa maendeleo kwa ajili ya wanawake na wasichana wa vijijini ili kuhakikisha kwamba wanatambua kikamilifu uwezo wao.
We have to make sure that the gender dimension is well reflected in agricultural policy. We also have to make sure that we strengthen. We also have to make sure that we strengthen rural institutions and investing in capacity development for rural women and girls, to making sure that they have the full oversight of their own potential.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunakutana na Profesa Jacqueline Adhiambo Oduor, mbunge wa taifa la Kenya ambaye alihudhuria mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake CSW jijini New York, Marekani. Anapazia sauti wanawake na wasichana vijijini. Usiondoke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/.
Mkwaju sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka jijini New York. Kama unavyoona, hali ya hewa siku ya leo imesheheni theluji nyingi mjini New York. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya ushairi duniani hii leo, siku iliyotengwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa lengo la kuchagiza usomaji, uandishi, uchapishaji na ufundishaji wa ushairi. Mwaka huu imetoa msukumo katika kuchagiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Tanzania haikusalia nyuma. Kwa ushirikiano na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC, wameshirikisha washairi kuchagiza SDGs. Shairi la Love Mcharo ni miongoni mwa yalotawala, likihaniwa na naye Nasir Ibrahim.
Simama wewe ulipo, malengo kupigania. Serikali lazima iwepo, nguvu kubwa kumiminia. Sekta binafsi wao uwepo, ni chachu inajazia. Malengo ya maendeleo endelevu, wadau tuunganishe nguvu. Ni 17 yapo, machache nakumbushia. Umaskini kote usiwepo, njaa mbali kutupilia. Elimu na bora kipato, afya njema kutupatia. Malengo ya maendeleo endelevu, wadau tuunganishe nguvu. Usawa wa kijinsia uwepo, maji safi kujipatia. Nishati nafuu hapo na ajira nzuri itatupatia. Malengo ya maendeleo endelevu, vijana tuunganishe nguvu. Katika siku ya washairi duniani, leo nimekusomea shairi la Love Mcharo. Ni mimi msomaji wako Nasri Ibrahim. Asante.
Na sasa ni wakati wa habari kutoka mashinani. Namkaribisha Profesa Jacqueline Adhiambo Oduor, mbunge wa taifa la Kenya.
Naitwa Jacqueline Oduor, Profesa Jacqueline Adhiambo Oduor, ni mbunge wa National Assembly wa Kenya. Nimekuja hapa CSW 62 juu ya wanawake na wasichana wa vijijini. Kazi yangu kama mbunge ni kuhakikisha sauti ya wanawake na wasichana wa vijijini ndio watakuwa mbele, kwa sababu naona siku hizi sauti ya wanasoma ndio wanasikika na sauti ya wanawake na vijana wa vijijini wamesahaulika.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani, ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.